Asante sana ndugu msikilizaji. Nakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na kutenga muda wako. Ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo weri wa afya. Siku ya leo takwenda kuongea nawe jambo moja kwa ajili ya maendeleo. Kwanza kwa majina naitwa Upendo Kiza, mimi ni mwinjilisti lakini pia ni mtangazaji. Nataka nikuambie kwamba kuna mfano hapa wa karatasi. Hii ni karatasi. Karatasi hii nataka niweze kuikata. Nikikata kuna hatua ambayo nitakayoifanya ili niweze kuikata, kwa sababu siwezi kuikata na mkono mmoja karatasi hii. Siwezi kukata karatasi hii na kidole kimoja. Karatasi hii ninayoichukua hapa siwezi nikaikata na kidole kimoja. Yamkini itabidi nitumie vidole viwili au vitatu ili niweze kukata karatasi hii. Nifuate vizuri. Mfano wa karatasi hii. Karatasi nataka niikate ili iweze kuwa vipande vipande. Kwa kuikata siwezi nikaikata katika kidole kimoja. Itabidi nitumie vidole viwili au vitatu au vinne ili niweze kukata karatasi hii. Karatasi nimeiweka chini. Nikate na kidole kimoja, kidole kimoja hiki nikate. Siwezi kuikata mpaka nichukue vidole viwili au vitatu ili niweze kukata karatasi hii. Nachukua karatasi hii, kidole kimoja hiki, viwili hivi, vitatu, nakata karatasi. Nakuwa nakata karatasi. Karatasi nimeikata. Hii karatasi nimeikata kwa kutumia vidole zaidi ya kimoja. Kwa hiyo mfano huo tunataka kujifunza jambo moja leo, kwamba huwezi ukapiga hatua kwa akili zako mwenyewe. Nifate vizuri. Najua kuna wengi wanapambania kwamba mimi naweza haya, mimi nikiwa mimi peke yangu bana. Najua kweli unaongea hilo kwamba naweza nikiwa peke yangu, lakini kwa wale ambao ni wanasaikolojia wanajua kwamba mtu hawezi kwa mambo ambayo ni makubwa kuyaweza akiwa peke yake. Ina maana kuna msaada pia atahitaji, na ndio maana kunapokuwa na kundi mojawapo, ushawahi kuta kunakuwa na director, kunakuwa na secretaria, kunakuwa na mhasibu. Kwa hiyo hayo hapo ni makundi yanakuwa na matabaka tabaka, kwa sababu ya kuharakisha mambo kwa uharaka. Kama nilivyokuonyesha pepa ile, sikuweza kuikata kwa kidole kimoja. Kumbuka pepa ni moja, nitaka niikate iweze kugawanyika katika vipande viwili, ilinilazimu mimi niweze kuchukua kidole kingine kimoja au viwili au vitatu niweze kuongeza mpaka nifikie kukata ile pepa. Ina maana ukubwa wa mambo unakuja kwa kusaidiwa pia. Kuna mmoja alisema kwamba mambo mazuri yanaomba maandalizi, na maandalizi hayo unakuwa unafanya pole pole mpaka unafikia. Ina maana kwamba ukufika tu na kuanza, pana. Kuna hatua ambazo zilichukua mpaka ukafikia na ukakamilisha hayo mambo mazuri. Ulikuwa unachanganya changanya, unagusa hiki, unaomba mawazo sehemu kwa watu wakusaidie ili upate kuendelea. Ina maana kwamba kila jambo unalolitenda kama ni kubwa, shirikisha mtu mwingine akusaidie, kwa sababu ukiwa unaenda peke yako mbeleni utaenda kuanguka. Tafuta msaada, mtu akusaidie ili ufikie malengo, kwa sababu najua kweli umepambania vya kutosha. Sasa huwezi ukayakamilisha yote ukiwa peke yako, na ndio maana kunakuwa na connection. Unda connection kwa watu wengine ili wakusaidie, kwa sababu mimi nipo hapa Marekani, siwezi nikafika Afrika kwa siku ya leo, hapana. Ina maana kwamba tafika Afrika nikichukua hatua, yamkini nataka kuongea na mtu wa Afrika, tachukua simu niunde naye connection. E bana, nataka kitu fulani huko, niweze kuona kitu fulani, taanza kuunda connection mpaka yule mtu aweze kunipa kile kitu. Kwa hiyo imekwenda ni hatua hapo. Kwa nataka kukuambia kwamba ndugu msikilizaji, kwamba jambo kubwa, katika jambo kubwa, kubali kusaidiwa, kubali msaada, kubali msaada, kwa sababu mbeleni usije ukaanguka. Na msaada unaweza ukawa kifedha, unaweza ukawa pia wa mashauri, kwa sababu kwa wewe kupiga hatua kuendelea kwa jambo kubwa si rahisi kwenda mwenyewe. Na ndio maana kwa wale ambao najua tunamjua sote yule mtu maarufu sana, mtu yote ambaye ni maarufu sana, unakuta anakuwa na mshauri, anakuwa na mtu wa kumuongoza. Pamoja na umaarufu wake, pamoja na umahiri wake, anakuwa na mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikuambie kwamba peke yako huwezi jambo kubwa. Ni vema kushirikisha mtu akupe maarifa. Kwa hiyo nasema asante sana, na ningeomba kwamba ili ambalo nimekwenda kuongea hapa ulishikilie, litakusaidia. Niite mwinjilisti Upendo Kiza, niite mtangazaji Upendo Kiza, na kumbuka kwamba hii ni chaneli ambayo ni yetu sote na inakuja kwa ajili ya kupana maarifa, na wewe ni kati ya watu ambao wanasogeza channel hii mbeleni, na hivyo basi ningekuomba uweze kushare ujumbe kwa watu wengine, na nawaambia wa subscribe ili waweze kuwa wanajipatia maarifa kupitia channel hii pendwa ya Upendo Kiza.
Na hivyo hivyo nasema asante sana na Mungu akubariki. Acha niseme bye bye.